Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Na kuelekea kwenye game ya mtoto wa kuchukuchotae na kozi imewekwa pembeni, yani kama bondia ndo anapanga, sitaki huyu acheze, sitaki huyu acheze. Mapromota, usimsikilize bondia. Kuna mabondia wengi wanahitaji nafasi za kuonekana. Kuna sisi ambao Mungu atujalia tumepata majina na kuna wale ambao wanatafuta majina. Nimpongeze Meja Semunyo katika mechi zake zote. Hawezi kuweka watu wale wenye majina wote. Utakuta wengi kawatoa huku, kawatoa huku, kawatoa huku, kawatoa huku.
Anatafuta na background.
Anatafuta na wengine nao pia wapate nafasi. Lakini mambo na sasa hivi unakuta bondia ndo anapanga, sitaki yule kutoka baba ya 12 mtaa ngapi acheze. Bondia akikaziwa kidogo na promoter, bondia achezi. Mapromota simamieni katika mstari ulionyoka. Kuna wadogo zetu wanahitaji nafasi na mimi pia binafsi nahitaji nafasi. Mimi sasa hivi hata niambiwe nicheze raundi 4, raundi 6, hata kama raundi 18 zipo nacheza. Sababu nakaribia mwaka sijacheza, lakini yote kwa sababu ya nani?
Ngoja
Ya mabondia wenyewe.
bwana,
Ngoja nimalizie.
ngoja kwanza. Sehemu pekee
Ngoja kwanza. Wanachojua wao na kozi ikicheza tunafunika. Ndio maana unakuta mabondia timu pinzani au mabondia kutoka sehemu nyingine hawataki sisi tucheze, wanawashawishi mapromota wasitoe nafasi. Haiko hivyo. Na kozi na mabondia 700 wasipopata nafasi za kucheza watacheza wapi?
umetaja hizo barabara na najua mimi kwa upeo wangu sehemu pekee ambayo zinatoka mita yake inaongozwa na hizo barabara ni kule
Ngoja kwani mimi nachongea, ngoja mimi nachongea ni uongo? Bondia hajasusa kupanda ulingoni kisa watu majirani zake wamepata nafasi. Sasa unamjua
bondia gani kutoka kule wapi?
kwani sasa je, hajakataa kucheza pambano?
Wazee wa Baikoko.
Si waliandaa Pafu Promotion game, akasema bwana sitaki huyu si nani acheze, huyu acheze, huyu acheze. Promoter akasema usitupangie, sisi ndo waandaaji. Wewe umetaka kiasi chako cheza, utaki basi. Promoter alipanda, nani bondia alipanda ulingoni?
Hapana.
Hajapanda ulingoni. Mimi nampongeza Meja Semunyo kama hii pambano la Oscar Richard, nimeona mabondia underground kibao, wengine hata sijawahi kuwaona, lakini naamini wana kitu na tutaona.
Sasa ngoja. Sasa unadhani kwa nini bondia anakuwa na tabia hiyo? Ukilinganisha kama wewe ni boxer mwenye experience, mwenye muda mrefu kwenye boxing, kwa nini bondia, baadhi ya mabondia wanakuwa na kitu kama hicho?
Ujue mabondia wa sasa hivi wengi, kwanza mimi naweza nikasema kwamba mchezo wa boxing ni mchezo wa hatari sana, ila ni shortcut katika maisha. Lakini unakuta kuna mabondia wengine wanakuwaga na chuki tu ambazo wako nazo, lakini ukweli uko hivi, bondia anapokataa bondia mwenzie asicheze, anaogopa, anaona huyu akicheza huyu anaweza akaonyesha mchezo mzuri kuliko mimi. Na ndio maana mabondia wengi sasa hivi wamekuwa hawapati nafasi, hususan kama mimi na muda mrefu sijapata mechi kwa sababu ya mambo kama hayo. Na promoter anaona nikikataa hapa huyu bondia wangu anaweza akanisumbua asicheze, lakini haiko hivyo. Promoter kama promoter kwenye mikataba kipengele kipo, bondia akikataa kucheza anatakiwa alipe.
Na miongoni mwa swali ambalo limenitoa huko liliponitoa hadi kufika hapa ni hilo. Kwa nini Mfaume umekuwa na game chache chache ama umekuwa hauchezi kwa muda kipindi cha muda mrefu? Ni kwa nini? Hizo ni miongoni mwa sababu ama kuna sababu nyingine?
Kwanza niwaambie katika moja ya mabosi zangu ambao nipo nao Puff Promotion, nimezungumza naye jana. Kwa sasa nipo free. Promoter yoyote aliyekuwa na sita kunitafuta, aliyekuwa na hofu kwenda pale Mlimani City kuzungumza na Puff, sasa hivi akija na kozi atakutana na uongozi wangu, tutafanya kazi kama ilivyokuwa zamani mfululizo. Najua mapromota wengi walikuwa wanaogopa kwenda pale, lakini kwa sasa nimezungumza na mmoja wapo kati ya wakurugenzi wale, amesema nipo free na hivi sasa nasubiri barua kutoka kwao, imradi kazi zije tufanye kazi. Kwa hiyo niko free sasa hivi, sina management ya aina yoyote ile, niko free nasubiri barua tu.
Uko free unasubiri barua tu, management ipo free kwa hivi sasa. Mfaume. Nilisha kuzungumza na mpinzani wako, sijui anavodai ulishakuwa na urafiki naye kutokea kule ng'ambo ya pili, bila shaka unamfahamu, na amedai kuwa hivi sasa hata leo anatamani aweze kukutana naye ulingoni, na amedai kuwa tena alizungumzia kwenye pambano moja ambapo kuna mtoto kutokea huku Mabibo Charles Tondo ataenda kucheza na Haidari Mchanjo kutokea kule ng'ambo ya pili Manzese nikimaanisha, na amedai kama Manzese imeshakuwa ikiwadondosha watoto wa Mabibo, kwa hiyo hata game hii inayofuata hata hamtosumbua Mabibo, na vile vile na wewe pia upo kwenye msururu.
Ujue Ujue watu wasichokijua, kuna nyimbo moja msanii mkubwa tu hapa nchini Tanzania aliimba Dangote baba lao. Unajua kwa sababu gani kaimba Dangote baba lao? Huyo alikuwa anataka aseme Nakozi baba lao, lakini kaona da nikisema Nakozi baba lao nitakosa mashabiki upande wa Manzese. Kwa hiyo wanatakiwa wajue kwamba Nakozi ndio baba na Kozi ndio mama, sio Manzese tu. Vitongoji kibao, wilaya kibao, wanaelewa kwamba Nakozi ndio msingi. Ndio maana unakuta mabondia wakubwa wote hawezi kufanya vizuri bila kutia baraka na Kozi. Tukianza kuwazungumzia marehemu Thomas Mashali alipoteza na Francis Cheka pale wapi PTA 77, kaja na Kozi la Majaa, kocha akamtreni, akaenda kubadilisha matokeo wapi Morogoro. Umeona bwana, mabondia wengi wengi wengi, na sisi kwa sababu ni wapenda ngumi, ngumi zipo kwenye damu. Hata wewe leo ukisema uache kushika maiki uje na Kozi, unakuja kwa bondia bora, kwa sababu tuna nidhamu, tuna discipline, tunamtegemea sana Mwenyezi Mungu na tupo na kocha bora.
Au sio?
Kwa hiyo watu kushusha na Kozi ni swala ambalo haliwezekani.
Mtazamaji wa Boxing Safari, Mfaume mapafu ya mbwa kutoka huku Mabibo, na kwa namna moja ama nyingine amezungumza mengi. Kubwa ambalo limenifuata hivi sasa, tuzungumzie kuhusiana na mdogo wako sasa Oscar Richard ambaye anaenda na kibarua dhidi ya Tony Rashid kutoka kule Mbezi Amoma. Hii game kwanza nyie mmeipokeaje kama yeye captain?
Kwetu sisi tunaweza tukasema kwamba siku zote sisi hatumdharau bondia, awe mzuri, sio mzuri wa sura, yani awe bondia mzuri ulingoni au sio mzuri, sisi hatudharau mechi. Tunaweza tukasema kwamba Tony Rashid ni bondia mzuri, ila Oscar ni mzuri zaidi ya Tony Rashid. Kwa hiyo tumejiandaa na sio kupigana na Tony tu. Yani Oscar hata aletewe kifaru pale au Simba kwa split aliyokuwa nayo. Kaka, mimi siongei sana. Mimi nimemaliza. Kubwa zaidi tunamwachia Mwenyezi Mungu na kocha wetu la Majaa, Mwenyezi Mungu ampe afya njema pamoja na bondia na Watanzania wote kwa ujumla. Tusogee Kijitonyama, viwanja vya Posta, tuje kushuhudia burudani ya aina yake. Utafurahi, afu utakuja kuniambia kwamba Oscar bondia anatakiwa huyu kwenda kuishi hata Marekani, kwa sababu apigani ngumi, anacheza ngumi. Yaani huyu sasa hivi hata umpe yule anayevaa vikuko baba 12 ya malizi. Yaani sio Tony. Yaani kwamba njuju. Kwa hiyo niko free sasa hivi, sina management ya aina yoyote ile. Niko free, nasubiri barua tu.
Uko free unasubiri barua tu, management ipo free kwa hivi sasa. Mfaume. Nilisha kuzungumza na mpinzani wako, sijui anavodai ulishakuwa na urafiki naye kutokea kule ng'ambo ya pili, bila shaka unamfahamu, na amedai kuwa hivi sasa hata leo anatamani aweze kukutana naye ulingoni, na amedai kuwa tena alizungumzia kwenye pambano moja ambapo kuna mtoto kutokea huku Mabibo Charles Tondo ataenda kucheza na Haidari Mchanjo kutokea kule ng'ambo ya pili Manzese nikimaanisha, na amedai kama Manzese imeshakuwa ikiwadondosha watoto wa Mabibo, kwa hiyo hata game hii inayofuata hata hamtosumbua Mabibo, na vile vile na wewe pia upo kwenye msururu,
Ujue watu wasichokijua, kuna nyimbo moja msanii mkubwa tu hapa nchini Tanzania aliimba Dangote baba lao. Unajua kwa sababu gani kaimba Dangote baba lao? Huyo alikuwa anataka aseme Nakozi baba lao, lakini kaona da nikisema Nakozi baba lao nitakosa mashabiki upande wa Manzese. Kwa hiyo wanatakiwa wajue kwamba Nakozi ndio baba na Kozi ndio mama, sio Manzese tu. Vitongoji kibao, wilaya kibao, wanaelewa kwamba Nakozi ndio msingi. Ndio maana unakuta mabondia wakubwa wote hawezi kufanya vizuri bila kutia baraka na Kozi. Tukianza kuwazungumzia marehemu Thomas Mashali alipoteza na Francis Cheka pale wapi PTA 77, kaja na Kozi la Majaa, kocha akamtreni, akaenda kubadilisha matokeo wapi Morogoro. Umeona bwana, mabondia wengi wengi wengi, na sisi kwa sababu ni wapenda ngumi, ngumi zipo kwenye damu. Hata wewe leo ukisema uache kushika maiki uje na Kozi, unakuja kwa bondia bora, kwa sababu tuna nidhamu, tuna discipline, tunamtegemea sana Mwenyezi Mungu na tupo na kocha bora.
au sio?
Kwa hiyo watu kushusha na Kozi ni swala ambalo haliwezekani.
Mtazamaji wa Boxing Safari, Mfaume mapafu ya mbwa kutoka huku Mabibo, na kwa namna moja ama nyingine amezungumza mengi. Kubwa ambalo limenifuata hivi sasa, tuzungumzie kuhusiana na mdogo wako sasa Oscar Richard ambaye anaenda na kibarua dhidi ya Tony Rashid kutoka kule Mbezi Amoma. Hii game kwanza nyie mmeipokeaje kama yeye captain?
Kwetu sisi tunaweza tukasema kwamba siku zote sisi hatumdharau bondia, awe mzuri, sio mzuri wa sura, yani awe bondia mzuri ulingoni au sio mzuri, sisi hatudharau mechi. Tunaweza tukasema kwamba Tony Rashid ni bondia mzuri, ila Oscar ni mzuri zaidi ya Tony Rashid. Kwa hiyo tumejiandaa na sio kupigana na Tony tu.
Yaani Oscar hata aletewe kifaru pale au Simba kwa split aliyokuwa nayo. Kaka, mimi siongei sana. Mimi nimemaliza. Kubwa zaidi tunamwachia Mwenyezi Mungu na kocha wetu na Majaa, Mwenyezi Mungu ampe afya njema pamoja na bondia na Watanzania wote kwa ujumla. Tusogee Kijitonyama, viwanja vya Posta tuje kushuhudia burudani ya aina yake. Utafurahi, afu utakuja kuniambia kwamba Oscar bondia anatakiwa huyu kwenda kuishi hata Marekani, kwa sababu apigani ngumi, anacheza ngumi. Yaani huyu sasa hivi hata umpe yule anayevaa vikuko baba 12 ya malizi. Yaani sio Tony. Yaani kwamba Juju.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.